Ndugu mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yangu. Mimi ni S Kiangi. Usisahau kusubscribe na bonyeza alama ya kengele. Twende moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo ambayo itatuambia sababu za kupoteza nguvu za kiume na madhara ya upotezaji wa nguvu za kiume na kipi ufanye kama ushapoteza. Sababu ya upotezaji nguvu za kiume ya kwanza ni punyeto. Wanaume wengi hupenda kupiga punyeto pale wanapoangalia ex, wanapomtamani mwanamke au kuona baadhi ya maumbile ya mwanamke na kuyatamani, basi hufanya punyeto ili kupunguza hisia. Lakini punyeto hulegeza mishipa na kuifanya uume wako kushindwa kufanya kazi ipasavyo. Na sababu nyingine ni kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Kuna baadhi ya wavulana hupenda kufanya mapenzi kinyume na maumbile, lakini ni hatari kwa sababu hufanya mzunguko wa damu katika sehemu zako usiende vizuri na kupunguza nguvu zako, na siku unapofanya na mpenzi wako ushindwe kufanya inavyotakiwa. Pia sababu nyingine ni kufanya mapenzi kila siku. Mwanaume mwingine anafanya mapenzi kila siku na wanawake kadha wa kadha bila ya kujua kwamba anapoteza nguvu nyingi, na iko siku moja atashindwa kufanya mapenzi vizuri na mpenzi wake. Lakini pia madhara, ukishafanya hivyo madhara yake ni yapi? Madhara yake ni kushindwa kumfikisha mwanamke wako kileleni. Hayo ndio madhara makubwa ya punyeto, kwamba siku utakutana na mwanamke wako utashindwa kumfikisha kileleni kwa sababu hautaweza kuwa na nguvu ya kutosha ya kufanya. Aidha utumie dakika moja au sekunde 30 tu, kitu ambacho ni cha ajabu, wakati ingetakiwa utumie nusu saa au lisaa lizima ili uweze kumfikisha mkeo kileleni. Sasa kama ushafanya hivyo, tufanyaje? Kuna dawa nitakwambia hapa, ila kama ulikuwa unafanya basi acha mara moja, ni hatari, usifanye. Dawa yetu ni kama hivi: unachukua kitunguu saumu, kitunguu maji na tangawizi. Ukishakuwa na hivyo vitu, unamenya kitunguu maji, unakisaga nusu kijiko, unasaga tena tangawizi nusu kijiko, tembe mbili za kitunguu saumu. Ukishafanya hivyo, unachukua glasi safi au kikombe safi au bakuli, unaweka ule unga uliosaga wa tangawizi, unachanganya na kitunguu saumu, unaweka na maji nusu kikombe, unakoroga. Kisha unakatakata zile tembe mbili za kitunguu saumu. Ukishakatakata unaweka pale, unakoroga, lakini hakikisha maji hayo ni ya vuguvugu. Kisha ukikoroga, unasubiri muda wa dakika 2, unakunywa. Unatakiwa unywe mara 3 kwa siku, upumzike siku 7, unywe tena mara 3, upumzike siku 7, unywe tena mara 3. Hapo utakuwa umetimiza dozi, na kwa uwezo wake Mungu huenda ukatumia hata dakika 30 kufanya mambo yako au zaidi ya ulisaa ukiwa imara na strong. Nasikiliza tena, unachukua kitunguu saumu, kitunguu maji pamoja na tangawizi. Unaanza kuchukua tangawizi, unaisaga nusu kijiko, pia unasaga tena kitunguu maji nusu kijiko. Unachukua tembe mbili za kitunguu saumu, unachukua nusu kijiko ile ya kitunguu saumu, ya kitunguu maji, unaweka kwenye glasi. Unachukua tena nusu kijiko ya tangawizi, unaweka kwenye glasi. Unachukua tena zile tembe mbili unazikatakata, unaweka kwenye glasi, kisha unamwagia maji ya vuguvugu, unakoroga, unasubiri ndani ya dakika 2, unachuja, kisha unakunywa. Dawa yako itakuwa imekamilika. Asante kwa kunisikiliza, ila ushauri wangu kwangu, usifanye punyeto. Kwa nini ufanye punyeto? Usifanye. Goodbye.